Sending your feedback via WhatsApp. Those are the videos that you send every single Friday in regards to our topic. Tonight we will close off the show with the Art Corner. Thank you so much for watching. My name is Zinzi Kibiku.
Of course, the hottest man in East and Central Africa, Brian Aseli. Umesikia, si gumzo peke yake, mazejo lazima kitu ifanywe. This week on Art Corner tunakuachia chali mmoja fulani kutoka Dust Depot anaitwa Mijis. Check you boy vile ni artist mnoma, na kama unataka kuwa part of it ni DM @Brian_Aseli. Usiku mwema jamani, si ndio? Next week mzuri.
Naitwa Jimmy, lakini jina yangu ya kisanii ni Mijis. Mijis ni jina nilitoka nayo high school. Ni nickname tu. My style of art mostly, the one I'd say the one I'm currently working on ni night scene. Just taking a few like photos, then nazipaint like Nairobi. Story yake mostly ni Nairobi. There's a huge difference between kitambo na sahi. So sahi kuna colors mingi kila mahali, especially usiku. My journey started me when I was small. Nilikuwa na watch cartoon mob sana. So after hapo, I'd say high school nilikuwa nachorea walimu hizi manini za biography, geography. So ataka sina subject specific yenye nafanya, naitwa tu ni sketchie juu nilikuwa kind of the art, the best class artist. Yeah. Maparo wangu akianza walikuwa hawakukuwa, walikuwa ish ish kidogo. Walikuwa nataka nifanye teaching mostly, 'cause before nifanye art nilikuwa mwalimu wa art. Nilikuwa mwalimu wa computer. Then nikaacha. After hapo ndo nikakuja Dust Depot, nikameet Patrick Mkabi, then akanifundisha a few stuff about canvas, kustretch, nini nini. Yeah, na wenye tulikuwa tuko nao tu hadi saa hii. Yeah. Kile time nilikuwa nafundisha, nilikuwa naangaliaga kwa net, nilikuwa na Google, naangalia wale maartist wa kitambo, akina Raphael, Modigliani. So hizo style zao zilikuwa zinanibamba. So nikaona yeah, hii inaweza kuwa career. Kaa walifanya na ikakuwa career, mbona sasa hii nisifanye ikuwe career? Yeah, ndo nika shift. Okay, kwanza do ikuagi, like for real do ikui haiko, but as you go on unapata kuna zile do zinakuja, like unaweza uza painting mbili tatu, so do inaendelea tu ikiongezeka kidogo kidogo. Challenges nime go through mostly material. Material ilikuwa hard, plus ile kuamka asubuhi pia ilikuwa challenging cause unaamka asubuhi hauna do. Na uko kwa maparo yako na plus uliquit ile job ulikuwa unafanya ufanye hii, so ilikuwa challenging actually ki mindset. Hii ni a part of the series I've been working on. So hii ni Peugeot 504 na iko mahali usiku imepakiwa. Yeah. Hii ni Harambee Avenue. Hii ya sufuria ilikuwa ya kitambo kidogo, ilikuwa inaongelelea the kitchen yenye iko sahi. Unajua venye masufuria kitambo watu walikuwa wanapikaga manini na mamawe zilikuwa mapot. So hii ni kama tuseme the modern culture, yeah, zenye watu sahii wana adapt in terms of traveling kwa kitchen, yeah. Huyo upcoming artist naweza mwambia amka asubuhi, chagua ile kitu unataka kufanya. Once ushaeka mind yako hapo, fanya. Usiambiwe na mtu ati ni ngumu, fanya hiyo kitu. 'Cause hiyo kitu ndio itakam itakupatia do, hiyo ndio itakam italisha watoi wako. Yeah, so hiyo ndio bado itakuwa inakulipia rent.